How you doing, Rock City Mwanza? Ni tarehe 30 ndo tunafanya conference yetu ya mambo ya kimataifa juu ya vitu kadhaa vifuatavyo. Cha kwanza, jinsi gani unaweza ukawa eligible kupewa visa kwenye mataifa kama Marekani, Uingereza, Canada, yani dunia ya kwanza. Unaposikia dunia ya kwanza lazima uelewe kwamba kuna vitu vya kuzingatia ili uweze kuwa eligible kwenye all types of visa. Lakini pia tutakuwa tunazungumza namna ya kupata mpenzi ambaye hatoki kwenye taifa lako. Hapa tunazungumzia dating app, na mimi kama mtaalam nitaweza kukuelekeza dating app ambazo ukiingia ni za uhakika, sio za kihuni. Usisahau kwamba kuna dating app zingine hazipatikani kabisa huko Afrika, zinapatikana Marekani. Tutakusaidia namna ya kuconnect, namna ya kutumia VPN na ukaweza kuconnect na watu ambao unaweza kutaka, kwa sababu si mbaya kuwa na malengo ya kuolewa au kuoa mtu ambaye sio wa taifa lako. Lakini pia jinsi gani unaweza ukainvest wewe kama Mtanzania, una pesa zako, kwa sababu mimi na watu wengi wananifuata, marafiki zangu wengine wana pesa zao wanataka kuinvest kwenye nchi kama Marekani, unanielewa vizuri? Kuna watu wana pesa ndugu yangu, wewe kama una pesa ni wewe, lakini kuna watu wana pesa wanataka kuinvest. Tutazungumza kwa kirefu zaidi namna gani ya kuweza kuinvest. Lakini pia kama wewe ni diaspora, yani unaishi nje ya nchi ya Tanzania na unataka kufanya miradi huko Afrika, Tanzania, na usingependa kuingia kwenye ugomvi na ndugu zako ambao umewaacha Tanzania, kwamba unawatumia pesa zako wanazipiga zote zinaisha, unakuja kurudi unatumiwa picha za msikiti. You know what I'm saying? Unatumiwa picha za msikiti, unaambiwa ndo bangalo lako, ndo jumba lako, ama picha za kanisa ambayo haijaisha, unaambiwa ndo bangalo lako na vitu kama hivyo. So sisi kama Shoshana Africa tunaweza kukusaidia kubuild your project. You know what I'm saying? Kama unataka kujenga nyumba, tunaweza kuingia mikataba nawe. Sisi ni watu ambao tunaaminika sana, na mpaka sasa tunashika rekodi nzuri sana Tanzania kwamba tunafanya kazi smart na tumekuwa hivyo kama ilivyo. So kama uko kanda ya Ziwa, uko Shinyanga, uko Tabora, uko Mwanza, uko Musoma, shout out to my people from Musoma. Nimepata simu kadhaa kutoka Musoma, kutoka Kigoma, watu ambao wanasema mwana kwetu tunakuja kwenye hiyo conference ya tarehe 30. Wapi? Ni kwamba utakapolipia registration, kikawaida tunafanyaga hivyo, ukishalipia dola zako 25 unapewa location na saa ya conference, kwa sababu sisi sio wambea na hatutaki umbea. Maanake ni kwamba it's by registration. Dola 25 unakutana na mimi mtu wa kimataifa, nikusanue, nikuchanue, nikupe akili na ufahamu namna gani unaweza ukainvest, namna gani unaweza ukastruggle ukaishi ndoto zako. Kuna watu ndoto zao ni kimataifa kama mimi unavyoweza kuona. Kumbuka pia kwamba Green Card Lottery ni mwezi ujao tarehe 24, itakuwa ni siku ya Jumamosi. So usisahau vitu kama hivyo. Kama ulicheza Green Card, sisi kazi yetu kama ma expert ni ku make sure kwamba DS260, kumbuka fomu ya Green Card inaitwa DS260, fomu ya kawaida inaitwa DS160. Fomu zote hizi tunacheza nazo kila siku kila siku. So mwezi ujao ni Green Card. Majibu yatatoka kama umepata. Je, utaingiaje Marekani? Utatumia address gani Marekani? Tutafanyaje ili uweze kutimiza ndoto yako? Lakini pia kama hujashinda mwaka huu, umejipanga vipi kuhusu mwaka ujao? Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, Mr Travel. Naomba kama huja subscribe channel yangu ya YouTube, subscribe channel yangu ya YouTube. Kama hujanifollow kwenye TikTok, please follow me on TikTok, ArrivalTV, YouTube, ArrivalTV, Instagram, Arrival.tv, Shoshana Africa Safaris ndo website yetu, www.shoshanaafricasafaris. Hiyo ndo website unaweza ukapata taarifa zetu zote. Narudia kusema hivi, mimi nafanya kazi na watu smart. Kama we ni mtu smart, of course mwana kwetu ndo mtu wako wa karibu sana ambao unaweza ukamtumia kwenye masuala ya safari. Watu ambao tuna spend time kufanya kuhakikisha mteja wetu una relax. Sisi ni travel agency, we make sure you relax, kuanzia hotel, tiketi za ndege, masuala ya scholarship, shule mbalimbali, community colleges, universities, wherever you can mention, you can name it. Lakini pia masuala ya kazi, ajira, ukweli kuhusu masuala ya kazi ughaibuni iko vipi. Naomba tuonane kwenye hiyo conference tarehe 30. Wapi? Hapa Mwanza, Rock City. Tunapataje location? Fanya upesi tu, lipia. Namba zetu za kulipia ziko hapo, unaweza ukalipa kupitia hizo namba ya Tanzania. Kama uko Marekani unaweza ukazil kupitia namba ya Marekani +1 425 364 24 18. Narudia tena hiyo namba. Kama uko Marekani una ndugu yako yuko huko unataka kumlipia hicho kiingilio cha dola 25, una Zelle kwenda +1 425 364 24 18. Kama uko Tanzania, of course unaweza ukatumia M-Pesa 0747111117. Narudia tena 0747111117. You cannot afford to miss this event. Karibu sana na kukaribisha. I'll glad to see my fans also in Mwanza. Kama wewe ni shabiki wangu huko Mwanza, please tarehe 30 show up, kuja tuweze kuongea mambo ya kimataifa. Kumbuka kwenye issue za kimataifa kikubwa sana ni taarifa, ndugu zangu. Yaani bila taarifa utachemka kama jogoo la shamba limefika mjini. Ukijaribu kuwika sauti haitoki. Ujue kwa nini? Umeingia kwenye anga ambazo si za kwako. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, mtu smart sana kwenye mambo ya safari. Tuonane tarehe 30 wapi? Rack City. Kiingilio ni ngapi? Dola 25. Please do registration kwa sababu ukija kulipia mlangoni utalipa dola 35. Dola 10 inakuwa imeongezeka zaidi. Ni wakati mwingine, I will see you again. I love you. Bye bye.